Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Sasa wakati pressure ikipanda, pressure ikishuka kwa mashabiki wa Simba Sports Club ya Tanzania kuhusiana na namna gani ambavyo wanaweza kutinga hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kuvunja mwiko ambao umekuwa ukiwasumbua kwa muda mrefu. Hivi sasa Simba Sports ni kama vile mgonjwa ambaye anapokea ushauri kutoka kwa kila daktari. Yaani hivi sasa kila mmoja anajaribu kutoa maoni yake ili kuhakikisha kwamba basi Simba inasonga mbele mbele ya National Al Ahly kwenye mechi ya marejeano mara baada ya kuwa mechi ya kwanza wamekubali kichapo cha bao 1-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Sasa kwa upande wa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Farhan Kiham, unaweza kumuita Farhan JR, na yeye pia amekuja na tiba ambayo anaamini kama Simba Sports wataizingatia basi hii dozi itawafaa na wanaweza wakapata chochote kitu mbele ya National Al Ahly kwenye mechi ya marejeano. Sasa kabla sijakujuza ni kipi ambacho Kiham Farhan amekisema, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe unazipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kwa saa 24 siku 7 za wiki. Sauti ambayo unakuwa unasikiliza hivi sasa ni Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa kupitia kurasa wa Twitter, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Farhan Kiham ameelezea juu ya jambo ambalo au mambo ambayo Simba Sports Club hawatakiwi kuyarudia kipindi hiki wanachokwenda kucheza mechi ya marejeano na National Al Ahly. Amesema kwamba Simba inabidi wajue kwamba Al Ahly wachezaji wao ni wajanja wajanja sana pindi tu wanapokuwa wamepata matokeo au wamekutangulia bao. Na mfano mzuri ametolea tukio la mchezaji ambaye mara baada ya kuona kwamba kuna shambulizi limetengenezwa na Simba alikuwa kwenye position nzuri ya kufunga, alafu dakika zenyewe zinaelekea mwishoni akawa amejiangusha. Na kama ulitizama vizuri bwana Willy Essomba Onana naye aka play fair, akaamua kusimamisha mpira. Jamaa alivyotoka nje akaona kumbe shambulio lenyewe lishazimwa bwana, akaamua kunyenyuka kwenye machera na kurudi tena uwanjani. Kwa hiyo nadhani siku hiyo Onana alisema huenda nimefanya upuuzi hapa. Sasa Kihamu kwenye ukurasa wake wa Twitter, of course kwa sasa unaitwa X, au sio? Yeah, sio Twitter tena, ni X jamani. Hapo watu wa teknolojia naomba tuelewane vizuri. Anasema kwamba nimetulia jana kutazama marudio ya Al Ahly dhidi ya Simba. Kuna pasi moja ya Sal alipiga imevunja mistari, timu inaondoka kwa counter attack. Wachezaji kama watatu wa Simba washaingia kwenye eneo la hatari. Mchezaji wa Al Ahly akatumia akili ya kawaida tu akajivunja. Onana akaingia mtegoni akasimamisha move ile kali sana, halafu ghafla mchezaji wa Al Ahly akasimama kama hakuumia. Huwa naona Ulaya na timu nyingi hata Al Ahly ile wasingesimama, wangeenda kuweka kambani kisha baadaye ndio waje wakutazame. Kuna namna Al Ahly walikuwa wanacheza tu na akili za wachezaji wa Simba Sports. Inahitaji ukomavu sana kuwaelewa Giants hawa ni wajanja wajanja sana. Namna hiyo. Hicho ndio ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa X, zamani ikijulikana kama Twitter, akitoa tahadhari kwa wanasimba pindi wanapokwenda kurudiana na National Al Ahly kwamba wajue kwamba hii ni vita ya kisaikolojia, lakini hii ni vita ya mpira mguuni vile vile. Kwa muda mwingine mchezaji anaweza akajichanganya tu akacheza na saikolojia yake akajikuta anatoka kwenye njia, alafu maisha mengine yakaendelea na baadaye ukabaki tu kuwa mjadala kwamba da pale kilitokea nini kilitokea nini, lakini mwisho wa siku wao wanakuwa wameshanyanyua pointi 3. Ukweli ni kwamba Simba anakwenda kukutana na mechi ngumu haswa, hata wala hakuna haja ya kufarijiana sana kwenye matokeo. Namna ambavyo wataenda wamejipanga ndo hivyo hivyo itakavyokuwa. Kama watatafuta game plan nzuri, wakaboresha eneo la ushambuliaji, wakaboresha eneo la midfield, wakaboresha pia eneo la ulinzi, Simba anaweza kafanya vizuri kabisa kule kule nyumbani, kwa sababu Kama Ahly wamefunga kwa Mkapa, nao pia wanaweza kafunga kule ugenini. Japokuwa ni shughuli pevu, lakini mwisho wa siku mpira unafanya nini? Mpira unadunda, au sio mtazamaji? Ipo hivyo namna hiyo. Na kama Simba watafanikiwa kutinga hatua nusu finali, itakuwa ni rekodi kwao, kwa sababu ndio lengo ambalo wameliweka kwa misimu takribani minne. Wameishia robo finali na sasa wanatafuta namna ya kuingia hatua ya nusu finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na mwisho wa siku, mtazamaji, unaweza kuniambia wewe unaonaje, nani ambaye anakwenda kuibuka na ushindi kati ya Simba Sports na National Ahly kwenye mechi ya marejeano? Andika hapo kwenye eneo la kutolea maoni, nami ujumbe wako nitausoma, na ninaamini pia wapo wengine watakaosoma huo ujumbe na watajifunza kitu kutoka kwako. Kama haujabonyeza neno subscribe, pia huu ndio wakati wa kufanya hivyo, au sio? Karibu sana na tuendelee kujuzana habari za hapa na pale kwenye michezo na burudani.